Wananchi wawili wanaofahamika kwa majina ya Rehema Chigomwe pamoja na Maria Luoga, wakazi wa kijiji cha Maposeni kilichopo halmashauri ya wilaya Songea mkoani Ruvuma, wamelalamikia kitendo cha kuwekwa mahabusu kwa zaidi ya masaa 24 na mtendaji wa kijiji cha Maposeni kwa kosa la kuto kushiriki zoezi la kujitolea kuchimba msingi wa bweni la wanafunzi wa shule ya sekondari ya daraja mbili iliyopo katika kijiji hicho, ambapo serikali imetoa zaidi ya shilingi milioni 140 ya kujengea bweni hilo. Wakielezea tukio la wananchi hao wamesema walikuwa na sababu ambazo ziliwafanya washindwe kushiriki zoezi la majitoleo ya kuchimba msingi wa bweni la wanafunzi wa shule ya sekondari daraja mbili ambayo ipo katika kijiji cha Maposeni, ikiwemo sababu ya ugonjwa na mwingine alisafiri kwenda msibani, lakini mtendaji wa kijiji hicho hakuelewa na akaamua kuwaweka mahabusu zaidi ya masaa 24, huku mmoja alikuwa kwenye dozi ya dawa na kushindwa kuendelea na dozi ya dawa na mwingine na mtoto mdogo ambaye ananyonya na sasa amemlazimu kumkatisha mtoto huyo kunyonya baada ya maziwa kuharibika.
Na nikamwambia hivi, kuna barua hapa umepewa na mganga mkuu. Akaniambia hiyo barua yako siipokei, nenda huko na barua yako. Nikamwambia basi hata kumpigia simu mpigie. Akasema sifanyi kazi hiyo, kama mnamzoea Shija mganga wenu mkuu sio mimi. Mimi ndio Black Shida hapa. Unaona, vua viatu, vua ndala hizi hapa. Vua ndala, vua nguo, Makisimo wapeleke kule selo. Mimi nina matatizo ya pumu. Mara moja hewa kule ni nzito. Mara moja mimi nilidondoka mbele ya huyu mwenzangu, nikadondoka. Sipumui, yani kuna kampenyo fulani hivi kakupenyeza tu tundu. Mimi nikawa nimeweka hivi pua yangu na ni pua yangu ili nipate nini? Hewa. Anamwambia Black Shida mtendaji wa kijiji hiki, anasema hivi, sasa mimi nifanye nini kama yeye pumu imembana? Kama ameniweka chumba chenye hewa hapo, nikawa nimekaa hapo na kuniambia kwa bila 20,000 humu ndani hatutoki. Mimi nikasema kwamba mimi kosa langu bado silijui kosa langu, majitoleo mimi sifanyi, nimefutwa. Sasa nitoe hiyo 20,000, sielewi.
Akaniuliza kwa nini hukuja kwenye majitoleo? Mimi nikajieleza, nikaambia mimi mtendaji sijafika kwenye majitoleo. Kweli mimi sikuwepo nyumbani. Siku aliyotangaza mimi sikuwepo nyumbani, nilirudi siku ya tatu yake. Nimekuta majitoleo ameshajitolea. Mtendaji akaniambia sina maelezo mengine na mtu yoyote. Acha simu yako hapa, chukua nguo yako weka hapa, chukua kilicho chako chote weka hapa, ingia ofisini, yani umle wewe sababu mtuhumiwa, nenda ukakae ndani. Mimi nikamwambia mtendaji kwamba mimi nina mtoto mdogo yuko nyumbani, mbele ya mtendaji na mgambo. Mimi nina mtoto mdogo yuko nyumbani, naombeni msaada wenu mkanichukulie mwanangu mniletee, kwa sababu mfungwa anaposema hivi anahukumiwa, sawa, nahukumiwa nikiwa na mtoto wangu huko naendelea kunyonyesha mwanangu. Hajaniletea mtoto, ndo mpaka huyu mtoto anapomwona saizi masaa 24 yote mtoto wangu hajanyonya. Mimi ninachoomba serikali nisaidie, kwa sababu mimi sina uwezo na mtoto ndo kama hivyo ameniachishia ziwa mtoto kabla ya muda wake.
Kwa upande wao wananchi wa kijiji cha Maposeni pamoja na mwenyekiti wa kitongoji cha Ujamaa ambacho wananchi hao wanatokea wamesema wamesikitishwa na kitendo kilichofanywa na mtendaji huyo, huku mwenyekiti wa kitongoji akisema alipeleka majina ya wananchi hao wenye matatizo, lakini anashangaa mtendaji wake ameshindwa kumsikiliza.
Kwa kweli kiujumla, bila kuficha, kitendo kilichofanyika hata mimi sijalizika nacho. Wamezunguka kinyume ambacho na utaratibu unapokuwepo. Moja, sijawahi kuandika jina la mwananchi wangu hata mmoja nikampelekea mtendaji kijiji. Cha ajabu, jana niko msibani napewa taarifa, bwana, kuna mwananchi wako mmoja yuko ndani. Nani? Rehema Chigome. Mbona huyu jina anampeleka nani? Kwa kweli ni zaidi ya ngazi wasiliane nani na mtendaji. Mtendaji akakataa kupokea simu yangu na nimepiga zaidi mara 6 hajapokea simu yangu. Mpaka hivi sasa sina mawasiliano na mtendaji. Kwa kweli amefanya kitu tofauti na sijapeleka jina hata la mwananchi wangu hata mmoja mpaka hivi sasa. Kwa hiyo huyu Rehema Chigome amefutwa majitoleo kutokana na muda mrefu toka kitongoji wa kwanza aliyetoka, nimefuata mimi, alifuta akiwa na matatizo.
Na changamoto hii imetokea kutokana na kuna mradi hapo umekuja. Mradi umeletwa huko kwa ajili ya kujenga hostel ya daraja mbili ya wasichana. Ule mradi umeletwa hapa, fundi kiongozi Ameletwa yani alikotoka hata haijulikani, hajashindanishwa na mafundi wengine wowote kutokana na BOQ inavyotaka, na sasa hivi ni mfumo wa jipsa. Kwa hiyo sasa hawajafanya vile, fundi kiongozi ametuletea tu, kamati zimechaguliwa chumbani tu. Kwa hiyo sasa sisi tukaletewa taarifa tu tukafanye kazi ya kuchimbua miti. Tukaenda tukachimbua miti tayari, na maana tumeshamtengenezea kiwanja akafanye kazi. Cha kushangaza, tunatakiwa tena sisi wananchi tuende tukafanye nini? Tukafanye majitoleo ya kuchimba mitaro ile ambayo ya nini, ambayo ni foundation. Sasa foundation, mimi kiutaalamu ninachojua ni kwamba fundi kiongozi ukishakuwa una uzoefu wa kazi, inatakiwa wewe mwenyewe unachimba. Kama unataka kujenga juu, jenga juu. Na kama unataka kuchimba kutumia foundation, basi chimba kutumia foundation.
Kwa upande wake, Salum Wagama, afisa mtendaji wa kata Maposeni, amesema ni kweli tukio la wananchi hao kuwekwa mahabusu kwa kosa kutokufanya shughuli za kijamii limetokea na tayari wananchi hao wameshaachiwa huru, huku akiwashauri wananchi kama na changamoto ya kiafya watoe taarifa mapema au waende na cheti kinachoonyesha changamoto zao.
Mtendaji wa kijiji aliandika hati ya wito kwa maelezo ambayo nimepata kutoka kwa mtendaji wa kijiji. Aliandika hati ya wito, alivyoandika hati ya wito, wale wananchi walikuja hapo ofisini kwake. Walipokuja ofisini kwake akawa amewahoji kwa nini hawajakwenda kushiriki shughuli za maendeleo. Kwa hiyo kila mmoja alijitetea kadiri awezavyo, lakini hatimaye mtendaji wa kijiji alichukua jukumu la kuwaweka chini ya ulinzi. Lakini alipoweka chini ya ulinzi, taarifa ilikuja kwamba, haya ni maelezo ya mtendaji wa kijiji, taarifa ilikuja kwamba kuna mmoja wapo ambaye kimsingi ni mwananchi, yeye anasema kwamba ana matatizo ya kiafya. Yaani taarifa nilipata mimi kutoka kwa mwananchi mmoja ambaye alisema kwamba kuna katika taarifa mtendaji wa kijiji ameweka watu ndani, katika wale alioweka ndani mmoja ana matatizo ya kiafya. Nikamuuliza mtendaji wa kijiji issue imekaaje, akaniambia kwamba yeye ameweka chini ya ulinzi, lakini hajapata tatizo kwamba mwananchi mmoja tatizo la kiafya.
Hii ni Site TV na mimi ni Newton Ndenda, Songea.